Mwana Has bilioni moja, vitu ambavyo siwezi kuviruhusu vikupite. Ni kionjo kipya hiki ambacho umekisikiliza. Najua umetazama lakini pia umesikiliza. Ni moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa natamani sana uweze kutambua. Sasa ukisikiliza kionjo hiki vizuri sana, utagundua baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa labda hujapata nafasi ya kuweza kuvigundua. Miongoni mwa vitu hivyo, cha kwanza ni kwamba kuna sauti ambayo kwa mbali inasikika na ni sauti ambayo kwa mbali unamsikia Mbosso. Ukisikiliza vizuri unaweza ukahisi kwamba ni wimbo ambao maybe Chibu Dangote ameshirikishwa na Mbosso ama Mbosso ameshirikishwa na DiamondPlatnumz. Lakini pia kile ambacho amekiandika ndio kitu ambacho mimi ninalazimika kuweza kushare na wewe uweze kusikiliza pia na wewe, halafu mwisho wa siku tuambiane huu wimbo unahisi tutaupa nafasi ya ngapi utakapokuwa umeachiwa kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania. Lakini kabla sijafanya hivyo, naomba nikukaribishe wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa HBTV na bado hujasubscribe, karibu sana. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha tuungane moja kwa moja kwenye story kamili like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion kupitia kionjo ambacho unakisikiliza, kionjo ambacho unakiona, kionjo ambacho nimekipata, ningesema sina budi kuweza kushare na wewe ili uweze pia kutambua ni nini ambacho kinaendelea. Unaambiwa DiamondPlatnumz ameachia kionjo kupitia mitandao ya kijamii ambayo haikuwa official kabisa kwenye akaunti yake. Mwanzoni wakati kinaanza kutoka, nilikutana nacho kupitia akaunti ya WCB wenyewe ambao waliweza kushare na sisi, na baadaye nikawa nimepita pale na kusoma baadhi ya comment pia ambazo wadau walikuwa wameziachia, na baadaye pia nikazidi kuviona vionjo vingine ambavyo vilikuwa vinaachiwa kupitia platform zingine ukiachana na platform ya WCB ambao ndio ambao mwanzoni walianza kuweka, mimi nikawa nimeona kupitia wao. Kwa mfano, baada ya wao kuweza kuachia kionjo hiki, niliweza kwenda kusoma baadhi ya comment ili kujua wadau wanasemaje kwa hiki ambacho waliweza kukiachia. Kwenye hii challenge, kitu cha kwanza kabisa ambacho walishare jina halisi la challenge. Wakasema hii challenge itakuwa inafahamika kama Moyo Challenge. Moyo ya MOYO na challenge ya CHALLENGE, Moyo Challenge. Kwenye upande wa comment ndo ilikuwa ni balaa. Kwa mfano, nikusomee baadhi ya comment ambazo nimepata time ya kuweza kupita nazo, yani kuzisoma. Comment ya kwanza ambayo nilipata ni kutoka kwa Kim, anasema hivi: yaani Chibu, unafahamu huo upinde una support nini? Huo wa nyuma eh? Lakini kuna mtu anaitwa Marikia anasema umeiga pia, hebu sikilizeni vizuri hii nyimbo. Du. Akachai moja za kucheka. Kuna mtu ambaye amesema hivi, yaani sijawahi kutoku kuelewa, sijui ni kwa nini, sijui. Kuna mtu ambaye amekuja akasema abuju abuju abuju. Ah, yeah, kuna wimbo fulani unaenda hivyo eh? Okay, tutaiona vizuri. Kuna mtu ambaye amekuja akasema hivi, ila kusema kweli Diamond kafanana na Nila nyie. Du, ni hatari. Kuna mtu ambaye amekuja akasema hivi, brother, kwani kuna mtu anakuchekesha? Of course nimepata pia comment nyingine ambayo nimeipata kutoka kwa Simba yetu. Wao wamekuja akasema, Chibwe, tunaomba basi ufollow. Au sio? Kuna comment ya Keivani anasema hivi, naona brother kama unaishiwa eh? Okay. Nimepokea pia comment nyingine ambayo hii ni comment kutoka kwa Blue Platnumz. Anasema Diamond, wewe ni moto, yani hautakiwi kuweka karibu na kitu kinachoripuka. Diamond, wewe ni moto, hautakiwi kuwekwa karibu na kitu kinachoripuka. Mimi kazi yangu ikawa ni hiyo. Lakini pia hii ya kuishia hapo bwana, kulikuwa kuna challenge nyingine pia Mbosso ambaye naye pia aliifanya, na kwa upande pia Mbosso wale ambao walipata time ya kuweza kuiona, Ilikuwa ni kama hiyo hiyo, lakini alionekana kama vile anaramba ndimu hivi, na baadaye akaandika moyo challenge. Nilipokuja kusoma comment pia watu wamekuja akacheka sana, akasema du, yani Kani ni mtumbadi noma. Hii ya Mbosso ni noma zaidi, imenichekesha kinoma noma. Kuna hii nyingine nasema do, hey, Mbosso sasa amezidi. So comment zimekuwa ni nyingi sana, na of course nilikuwa nasogeza moja baada ya nyingine baada ya kuzipokea, na nitaendelea kufanya hivyo. Cha kufanya, hakikisha unakuwa sehemu ya Has Billion.
Sasa utafanyaje sasa? Afu bongo wenyewe si unajua jua joto kali.
Joto kali Bongo.
Mzee wewe. Sema hivyo hivyo.
Kwa hiyo baada ya kuona joto kali ukasema sio kweli Zimbabwe bwana, pale kuna fursa. Watu wanakata vidole. Kwani kidole shilingi ngapi? Watu wanajikwaa vidole vinatoka huko, ukaona sitaki kupoteza kidole changu hivi hivi. Lazima kiwe kina manufaa. Alafu vidole hivi wanafanyia nini kule Harmorapa? Unaenda wapi Harmorapa? Tuambie bana, hivi vidole wanafanyia nini? Wewe chukua vidole tu. Achukui kitu kingine.
Ah, mimi sielewi.
Bana mzee wangu. Matajiri waongei sana jamani. Hey, Harmorapa. Bana mwana Has_Billion kama unavyoweza kumuona. Tajiri Harmorapa anamsindikiza bana ndani. Kwanza kanishangaza sana, mjengo mkubwa sana hapa kanileta. Gari ndo kama unavyoiona plate number D. Bana utajiri kumbe unakuja hivi hivi bana.
Hebu tumalize basi.
Utajiri unakujaga hivi hivi mzee wangu. Gari bana, hii gari kama mnavyoiona jamani, hii gari hii imetoka Zimbabwe, yani imetua plate number D. Harmorapa akasema isiwe kesi, tuje hapa tuiangalie bana. Tairi unaiona kashata hii, limu mpya. Hey, hey. Mambo utajiri mzee wangu Harmorapa. Shapatia.
Ah, poa basi.
Shapatia. Harmorapa bana. Bana mzee wangu Harmorapa, Zimbabwe noma bana. Shakula zako milioni kadhaa ndinga nini bana, Zimbabwe sio poa wazee wangu. Harmorapa kaamua kujitusu bana. Bana hapo shingapi hapo mzee wangu kata kidole? Oa. Bana sio poa Harmorapa. Hichi kidole hichi vipi mzee wangu? Bana hii ndinga. Bana Harmorapa. Bana Harmorapa anani inspire sana mzee wangu. Na mimi tena kata kidole. Shusha basi hata kioo basi. Kioo. Harmorapa naye vitu vingi huyu mzee wangu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.